Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ni imani yangu kwamba kila mmoja wetu ameendelea kupata baraka kadri ambavyo tunaendelea kushiriki pamoja katika ibada hizi za baraka za mapambazuko. Kwa hiyo siku ya leo karibuni tena, na asanteni kwa wale ambao mnaendelea kuungana pamoja nasi na kutufuatilia kwa njia ya mitandao. Mungu awabariki sana. Tunaendelea kupata na kupokea jumbe zinazotia moyo kwamba tuko pamoja, na wapo watu ambao wanaendelea kuomba pamoja nasi na kuiombea pia huduma hii ambayo inaendelea. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa jumbe zenu za kututia moyo na kwa kushiriki pamoja nasi. Asubuhi ya leo tunaendelea na tafakari ambazo ziko katika mfululizo wenye dhima inayosema chumba cha kusubiria. Na asubuhi hii tutakuwa na somo linalosema chumba cha kusubiria cha uaminifu. Chumba cha kusubiria cha uaminifu. Tafadhali tuelekeze usikivu wetu katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 13. Ayubu sura ya 13, na tutasoma pale aya 2, aya ile ya 13 na aya ya 15. Biblia inasema katika Ayubu 13 aya ya 13 na ya 15, Biblia inasema, nyamazeni niacheni ili nipate kunena, na hayo yatakayonijilia na yaje. Tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Chumba cha kusubiria cha uaminifu. Tafadhali tufumbe tuombe tunapoanza tafakari hii. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante tena asubuhi ya leo kutupatia siku nyingine. Asante kutupendelea na kutupatia nafasi ya kuwa na mianzo ya siku hii tukiwa tumeketi miguuni pako. Tunaomba katika kulisikia neno lako asubuhi hii tutiwe moyo, na wote wanaofuatilia, walioko hapa na walioko mbali, tafadhali tunaomba ujumbe wa asubuhi hii uimarishe imani zetu, na tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Chumba cha kusubiria cha uaminifu. Rafiki zangu, moja kati ya mambo magumu kabisa maishani huwa ni kulisubiri jibu ambalo linahitajika kwa haraka na kulisubiri jibu hilo kwa kipindi kisichojulikana kwamba kitakuwa na urefu kiasi gani. Kuna nyakati ambazo tunapoomba, Mungu wetu mwema ambaye sikio lake si zito hata asisikie, huwa anajibu kwa haraka kabisa, na anajibu kwa namna ambayo asingejibu kama tusingaliomba. Na inapotokea mara kadhaa akafanya hivyo, huwa anachagua kufanya hivyo kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anajua jambo ambalo ni bora zaidi, anajua wakati ambao ni bora zaidi, ana hekima zaidi kuliko sisi. Na kwa hiyo, kwa sababu yeye ni Mungu, huwa anachagua wakati gani na saa gani inafaa kutupatia majibu. Wakati mwingine anatupatia majibu kwa haraka, wakati mwingine anatupatia majibu kwa kuchelewa, lakini huwa kuna nyakati za maombi na sala, nyakati ambazo tunaunganisha maombi yetu na imani, lakini pamoja na muunganiko huo bado huwa haitoshi kumfanya Mungu azungumze jambo fulani. Huwa kuna nyakati anachagua Kukaa kimya kabisa. Na katika nyakati za namna hii, nyakati za ukimya, wakati ambapo Mungu hazungumzi chochote, amenyamaza, huwa ni nyakati ambapo uaminifu wetu mara nyingi unawekwa katika kipimo. Chumba cha uaminifu ambacho tunakiongelea asubuhi ya leo ni kile kipindi cha kusubiri toka wakati ambapo umepokea ahadi au toka wakati ambapo umeanza kuutafuta uso wa Bwana katika namna ya sala, ukitamani aingilie kati katika mambo fulani yanayoendelea katika maisha yako. Ni kile kipindi cha miaka 13 ya kusubiri tangu Yusufu alipopokea ahadi kwamba atafanyika kuwa kiongozi kupitia njozi zile na kwamba ndugu zake watampigia magoti mbele yake. Ni kile kipindi cha miaka takribani 15 ya kusubiri tangu Daudi alipopokea ahadi na kutiwa mafuta kwamba atakuwa mfalme na mrithi wa kiti cha ufalme baada ya mfalme Sauli kuwa ameondoka katika utawala. Ni kile kipindi cha miaka 25 ya kusubiri tangu Ibrahim na Sara walipopokea ahadi ya kwamba watapokea mtoto kwa namna ya muujiza. Tunaongelea kipindi cha kusubiri kwa miaka 40 tangu wakati ambao Yoshua na Caleb walipokea ahadi na kuanza safari kwamba wataingia katika nchi ya Kanaan. Ni kipindi cha miaka 120 ya kusubiri na kudhihakiwa na kukejeliwa na kucheka tangu wakati Nuhu ambapo alipokea ahadi kwamba mvua itakuja na gharika itaharibu ulimwengu huu. Kwa hiyo aanze kuijenga safina na aanze kuhubiri kwamba watu waiache mienendo yao mibaya, wapokee wito wa kuingia katika safina, maana dunia hii ingeweza kuharibiwa. Katika nyakati za namna hii, wapendwa, huwa ni wakati ambao kunakuwa na mashaka mengi. Huwa ni wakati ambapo tunaingia katika kipindi cha wasiwasi. Kuna wakati wa namna hii ambapo tunajiuliza maswali magumu, maswali yasiyo na majibu, na tunakuwa na wasiwasi kama kweli ahadi ambazo Mungu alizitoa bado zimebaki vile vile, au huenda Mungu amebadilisha mpango wa Mungu ambao yeye mwenyewe alikuwa ameuweka hapo mwanzoni. Katika kipindi cha namna hii huwa zinaingia hisia katika fikra zetu, hisia potofu kwamba huenda Mungu amenyamaza kimya kwa sababu kuna jambo fulani ambalo tumekosea tulipokuwa katika safari ya imani. Huenda wakati mwingine tunapata mawazo haya potofu kwamba huenda Mungu amenyamaza kimya na hatatekeleza tena ahadi ile ambayo yeye mwenyewe aliitamka kwa kinywa chake. Mungu amenituma asubuhi ya leo kukukumbusha na kutukumbusha sisi sote kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Akitamka neno halitamrudia bure. Akitoa ahadi, hakika ahadi hiyo itatimia. Akitamka jambo, atalitenda jambo hilo kwa hakika. Kwa hiyo uwe na moyo mkuu. Na nyakati hizi za ukimya, ananiambia nikueleze kwamba ni nyakati za mpito tu. Zitafika mahali zitakoma, zitafika mahali zitafika katika mwisho wake. Na katika kipindi hiki cha uaminifu, amenituma nije nikutie moyo na kukwambia uendelee kuwa mwaminifu, uendelee kumtegemea, uendelee kumpenda na usiutupe uaminifu wako, kwa sababu ana makusudi ambayo ni bora zaidi katika maisha yako kuliko yale ulionayo katika fikra zako. Juma lililopita nilisafiri kwa sababu ya mambo ya kifamilia kwenda kule Musoma, na wakati nilipokuwa ninaondoka kwenda kuianza safari yangu, niliangalia tiketi ambayo nilikuwa nayo mkononi mwangu na nikaona ile tiketi ilikuwa imeandikwa kwamba reporting time ilipaswa kuwa ni saa 1 jioni pale katika stendi yetu ya mabasi ya Magufuli ya Mbezi.
Na mimi nikajitahidi kufanya vizuri kwa kadri ambavyo niliweza ili kutunza muda na kufika mahali pale mapema kabisa. Katika ile tiketi walikuwa wameandika kwamba safari yetu ilipaswa kuanza saa 2 kamili usiku. Lakini nilifika pale stendi nikakaa, nikasubiri, nikakaa, nikasubiri, basi alikuonekana ule muda walioandika ukafika na nikaona muda umepita saa 1, saa 1:30, na nikaanza kuchoshwa na ile hali ya kusubiri. Wakati nikiwa nasubiri pale, nikaanza kuona mzozo uliokuwa unaendelea kati ya kondakta mmoja aliyekuwa pale na abiria mwingine ambaye alikuwa anasafiri, na mzozo ulikuwa unasema kwamba wewe tiketi yako hii ulionayo basi limeshaondoka, umechelewa kuja mahali hapa. Na hiyo ikanifanya nianze kutafakari kwamba hivi usikute na mimi labda nimekosea muda ambao nilitakiwa kuja, labda basi limeshaondoka. Kwa nikaanza kukagua tiketi yangu mara mbili mbili, maana mashaka yalianza kuingia kwamba labda basi halijaonekana na huenda tatizo haliko kwa watu ambao wanaendesha basi hilo, huenda tatizo liko kwangu mimi mwenyewe. Baada ya kuendelea kusubiri hapo muda mrefu na muda unakwenda na hakuna linaloendelea, pembeni yangu kulikuwa na basi jingine, na baada ya kuwa nimekaa pale muda mrefu na yule kondakta wa lile basi jingine aliyekuwa pale mahali akaniambia basi lako halitakuja saa hizi. Ninasita kulitaja jina basi hilo nisije nikaharibu biashara za watu, lakini akaniambia basi lako halitakuja saa hizi. Kwa hiyo wewe unachoweza kufanya, ingia kwenye hili basi letu, ukae hapo utulie, ingawaje halielekei mahali ambapo unakwenda, lakini ingia hapo mahali ukae utulie mahali hapo, usubiri mpaka wakati ambapo basi lako litakuja. Nilipoingia katika lile basi, nikaanza kuchukuliwa taratibu na usingizi. Sitaki kumalizia sana yaliyotokea mahali hapo, lakini ninataka tu nizungumze na mtu fulani ambaye amechoka kusubiri kiasi kwamba amefika mahali ameamua sasa kupanda basi lolote, hata kama linaelekea uelekeo ule ambao mtu huyu haelekei mahali hapo. Naongea na mtu fulani aliyeamua kupanda basi lolote la mahusiano, maana amesubiri kwa muda mrefu sana yule mtu sahihi aliyekuwa na muhitaji na aliyemtaka na mwenye sifa zile ambazo alizitegemea, lakini mtu huyo inaonekana bado hajajitokeza. Naongea na mtu fulani aliyeamua kupanda basi la ajira, hata kama kazi hiyo ni kazi ambayo haiendani na maadili ya Kikristo, kwa sababu mtu huyo amesubiri ajira aliyoitamani na muda umekuwa mrefu, na Mungu amenyamaza kimya pamoja na sala nyingi, na haonekani kufanya vile ambavyo ulitazamia. Ninaongea na mtu fulani ambaye ameanza kuingia katika hisia za kujinyonga kwa sababu umeomba na kuomba na kuomba na kusubiri na kusubiri na kusubiri, lakini Mungu amenyamaza kimya. Ujumbe wa asubuhi ya leo ni kwa ajili ya mtu fulani ambaye anataka kubadilisha mwenzi wa maisha, apate mwingine tofauti na yule aliyeapishwa naye, kwamba atatengwa naye na mauti, kwa sababu amesubiri badiliko na haoni badiliko lolote katika maisha ya mwenzi aliye naye sasa hivi. Baadhi yetu tunakaribia kukata tamaa na kuiacha imani na kuutupa uaminifu wetu kwa sababu tumesubiri sana na kungoja sana na tumeomba sana na kuomba tena na tena na tena, lakini kwa kipindi chote hiki cha msimu wa sala Mungu ameonekana kunyamaza. Ninataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba ukimya wa Mungu sio uthibitisho kwamba kuna tatizo fulani la kiroho katika maisha yako. Ukimya wa Mungu sio uthibitisho kwamba Mungu amekuacha na amekutelekeza. Ukimya wa Mungu hauna uhakika kwamba wewe umetenda dhambi fulani na ndiyo maana Mungu hajajibu maombi ambayo unayaomba. Ukimya wa Mungu sio muhuri na uthibitisho ya kwamba maovu yako yamekuwa mengi sana kiasi kwamba Mungu hawezi tena kusikia sala zako, au kwamba wewe ni mtu uliyelaaniwa na haufai tena kuwasilisha maombi yako na mahitaji yako mbele ya kile kiti cha rehema kwa ujasiri. Usijitilie mashaka wala usimtilie Mungu mashaka. Endelea kuwa mwaminifu sana katika maisha yako. Nisikilize vizuri. Endelea kuwa mwaminifu sana katika maisha yako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba aidha Mungu anakufunulia kiwango cha ukomavu wa imani ulichokifikia, au kama ilivyokuwa kwa Ayubu, nimekuomba unisikilize vizuri, au kama ilivyokuwa kwa Ayubu, huenda kuna uwezekano mkubwa kwamba Mungu anaandika kisa chenye ushuhuda mzuri, ushuhuda unaopendeza kwa ulimwengu unaokuzunguka na kwa malimwengu yanayotazama, namna ambavyo Mungu ana watu ambao anajivunia, wanaoweza kusimama wakiwa thabiti, wakiwa waaminifu pasipo kutetereka, hata katika kipindi ambacho wanahitaji msaada na wanahitaji majibu fulani, lakini bado Mungu amenyamaza kimya, na upo uwezekano mkubwa kwamba wewe ni miongoni mwa wachache waliochaguliwa kumwakilisha Mungu katika ulimwengu wa namna hiyo. Asubuhi ya leo ninaomba tumkumbuke Ayubu. Ninaomba tumkumbuke Ayubu kwamba yeye maandiko yanatueleza na kutukumbusha kwamba alikuwa ni mwelekevu wa moyo, alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa mwaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka. Hata maandiko yanasema alitoa sadaka zake asubuhi na adhuhuri. Ayubu alikuwa moja ya wacha Mungu wa mfano, lakini uaminifu wake haukuwa kinga ya yeye kutokupatwa na yale yaliyompata katika maisha yake. Uaminifu wake haukuwa kinga ya yeye kupatwa na yale yaliyompata katika maisha yake. Na ungetegemea kwamba katika nyakati fulani ambapo alihitaji sana kusikia sauti ya Mungu, Mungu angetoa ufafanuzi, angetoa maelezo ya kutia moyo, tena angefanya hivyo kwa haraka sana katika wakati ule ambapo Ayubu alipoteza mali zake, katika wakati ule ambapo Ayubu alipoteza afya yake, katika wakati ule ambapo Ayubu alipoteza wanafamilia wake. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu na kwa sababu anajua zaidi kuliko tunavyojua, kwa sababu ana hekima zaidi kuliko hekima yetu, kwa sababu mawazo yake na njia zake ziko mbali sana na mawazo yetu sisi ya kibinadamu, kwa hekima yake na busara yake alichagua kunyamaza kimya. Ayubu alifika mahali ambapo alijiuliza maswali mengi sana katika maisha yake. Alitamani hata kama basi hatapata yale anayoyaomba, angalau apate maelezo kwa nini yalikuwa yanaendelea yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yake. Lakini Mungu alinyamaza kimya. Na habari ni hii kwamba mpaka wakati Ayubu anakwenda kaburini hakupata maelezo wala majibu kwa nini yale yaliyotokea yalitokea katika maisha yake. Hata kipindi kilipopita hakupata majibu. Hata aliporejeshewa mali na kupata wanafamilia wengine na kupata tena mashamba na utajiri kurejea tena, bado hakupata majibu kwa nini Mungu aliruhusu yale aliyoyaruhusu kuendelea katika maisha yake. Asubuhi ya leo ninaomba tuchukue funzo hili kwamba tunaweza tusiwe na majibu yote tunayoyahitaji katika maisha yetu, lakini bado tunaweza kuchagua kuomba kupewa uwezo wa kutokutilia mashaka utu wetu sisi wenyewe. Tunaweza tukaomba uwezo wa kutokutilia mashaka uaminifu Mungu wetu na utendaji wa Mungu wetu. Tunaweza tukaomba kupewa uwezo wa kudumu kuwa waaminifu katika nyakati ambazo Mungu amechagua kunyamaza kimya.
Majaribu yako rafiki, huenda ni ushuhuda ambao Mungu anauandika ili uje uwe msaada baadaye kwa watoto wako, kwa wanafamilia wako, kwa jirani zako na kwa watu wengine wanaokuzunguka waliokata tamaa, wapate kuelewa kwamba hata katika ulimwengu ulioharibika na majaribu makali, bado Mungu ana waaminifu wake na maisha yako yaweza kuwatia moyo watu wengine. Majaribu yako linaweza likawa ni ubiri, inaweza ikawa ni fursa ya kuonyesha ulimwengu unampenda Mungu kiasi gani. Wewe usiharibu skripti ya ubiri lako ambalo Mungu analiandika kwa namna ambayo unatupa uaminifu wako na kuacha kutembea katika barabara ambayo ni sahihi. Majaribu yako rafiki yanaweza yakawa yamekusudiwa kwa kusudi jema kabisa na siwe yamekusudiwa kukuangamiza. Mungu ameahidi kwamba hayatakujilia wala kunijilia majaribu yaliyo zaidi ya kawaida ya wanadamu. Majaribu yanayokuja maishani mwetu yamepimwa kwa viwango vya kimbingu, na Mungu anaruhusu tu yale ambayo tunaweza tukayamudu, na anatutazamia tuendelee kudumu kuwa waaminifu hata katika nyakati ambazo hatujui ni nini hasa ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Ahadi aliyoitoa ni kwamba kwa kila jaribu atakalolileta ataweka mlango wa kutokea, na kwa hiyo wewe usiutupe uaminifu wako. Ayubu katika wakati wake mgumu, katika kipindi cha majonzi na machozi na maumivu makali na maswali mengi yasiyokuwa na majibu, aliandika akiweka azimio lililotoka katika moyo wake, na ninasoma kutoka katika Biblia toleo la Habari Njema, ambapo maneno yaliyoko katika fungu la 13 na la 15 yanasema, yanipate yatakayonipata, Mungu aniue ikiwa atataka, sina la kupoteza. Hata hivyo sitautupa uaminifu wangu hata kama itanitaka kufa. Biblia inatufundisha ikisema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Asubuhi ya leo tunapokwenda katika maombi, niwaombe viongozi wangu wasogee mahali hapa. Tunapokwenda katika maombi leo tena, tuombe kwamba Mungu atupatie uaminifu, uaminifu usiotikisika hata katika nyakati za ukimya wa Mungu, uaminifu usiotikiswa na nyakati ambazo hatupokei majibu yale ambayo tunayahitaji kwa haraka sana, uaminifu ambao utakuwa ushuhuda si kwetu tu bali hata kwa ulimwengu ambao unatuzunguka. Ninaomba Mungu akupatie uaminifu wa namna hiyo asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Niwaalike tusimame, wale ambao tumeandika maombi yetu tuendelee kuyaweka katika chombo cha maombi. Wale ambao tuna sadaka zetu tuzilete sadaka za shukrani katika chombo cha matoleo. Na asubuhi ya leo tena tutamuomba mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Masunya atasogea hapa na kutuweka katika mikono ya Bwana. Ninaomba asubuhi ya leo, pamoja na mambo mengine ambayo tunamueleza Mungu kwamba aingilie kati katika magonjwa, kwamba aingilie kati katika mambo yetu ya kiuchumi, kwamba aingilie kati katika mahusiano yetu, kwamba aingilie kati katika shughuli za uongozi wa kanisa, kwamba aingilie kati pale ofisini kwako, kwamba aingilie kati katika jambo lile linaloleta utata katika maisha yako. Pamoja na maombi yote hayo, tunaomba pia Mungu atupatie saburi, uvumilivu na zaidi atupatie uaminifu hata kama Mungu atachagua kunyamaza kwa kipindi fulani katika maisha yetu. Karibuni katika wakati huu wa sala.
Basi wakaribisha tupige magoti tunapoomba. Basi tumshukuru Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu unaishi mbinguni, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo, asubuhi ya pekee, asubuhi ya thamani, asubuhi ambayo umeitoa zawadi kwa maisha yetu, asubuhi ambayo ndani yake imejaa kipindi cha rehema kwa ajili ya wokovu wetu, asubuhi ambayo umeikusudia tufundishwe njia zako, asubuhi ambayo umetupatia nguvu kwa ajili ya kazi yako na majukumu yetu hapa duniani, asubuhi ambayo watoto wako tumekusanyika hapa kutafuta uso wako, asubuhi ambayo inaweka alama ya ukombozi tena katika maisha yetu, ya kwamba rasilimali zote za mbingu zimetolewa na mbingu yote inatamani sana wokovu wetu asubuhi hii. Asubuhi ya pekee ambapo ulimleta mchungaji Almodad katika mikutano hii na ukaweka neno lako ndani yake, na neno hilo amelisema katika mikutano hii, na mimbali hii imekuinua tena katika asubuhi hii. Nasi Baba twaja asubuhi hii miguuni pako tukiwa tumeanguka, ishara ya kwamba hatuwezi isipokuwa wewe Mungu umekuwa pamoja nasi, ishara ya kwamba changamoto ya kusubiri katika uaminifu yaweza kuwa ni changamoto katika maisha yetu. Hatuwezi isipokuwa Mungu umekuwa pamoja nasi, ishara ya kwamba familia zetu wakati mwingine zimeshindwa kudumu katika uaminifu, na hivyo twaja miguuni pako Yesu. Katika mahusiano yaliyokosa uaminifu, twaja asubuhi hii miguuni pako. Katika uaminifu wa zaka na sadaka, twaja asubuhi hii miguuni pako. Katika kuifanya kazi yako nyakati hizi na ngumu, kazi hii iliyowekwa katika imani sana mabegani mwetu, hatuwezi kwa sababu kwa nguvu zetu Kristo tutachoka kuwa waaminifu. Lakini katika asubuhi hii umetukumbusha ya kwamba hakuna linalopita ambalo Yesu hukuliona, kama vile kwa Ayubu, kama vile na mashujaa wengine waliopitia nyakati zote ngumu na nzuri na wakabaki kuwa waaminifu. Bado unaandika orodha ya watakatifu wako watakaomaliza hatua zao hapa duniani, lakini wakiwa wamedumisha uaminifu katika maisha yao. Na asante Yesu kwa neno hili likabaki kuwa neno litakalotukumbusha wito wetu kwako, na katika nyakati zote za kusubiri tusaidie kuwa waaminifu. Katika biashara tuwe waaminifu, katika maisha ya ndoa tuwe waaminifu, katika utakatifu tuwe waaminifu, katika kuifanya kazi yako tuwe waaminifu. Mwaga Roho wako Mtakatifu atakayetusaidia katika chumba hiki cha kusubiri kuona thawabu ya uaminifu katika maisha yetu. Asante Mungu wa mbinguni. Asubuhi tunapoondoka, neno hili likafanye kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tusaidie kutembea hatua za uaminifu. Tusaidie kuwa na mawazo na maneno ya uaminifu. Tusaidie kuwa na matendo ya uaminifu. Tusaidie kila jambo tutakalolifanya, jamii inayotutazama ikaone watu waaminifu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, ambao wataibadilisha historia hii ya dunia hii na kuandika alama za watoto watakatifu waliopita salama katika ulimwengu ulioharibika, lakini wakadumisha uaminifu katika maisha yao. Baba, kwa sababu umetupenda kiasi hiki na umezungumza nasi asubuhi hii, ruhusu sasa tunapoondoka, ikiwa kuna wagonjwa wanasubiri kwa uaminifu ukawatendee. Ikiwa kuna watu wanalia maumivu makali yanawapita katika nyakati zao, kwa uaminifu ukawatendee na kujibu maombi yao. Ikiwa kuna wakati watu wamekata tamaa, Baba wa mbinguni, kwa sababu wamedumisha uaminifu, Yesu ukawatendee katika mahitaji yao. Ikiwa kuna saa tulihitaji uaminifu, ukatutendee kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuhudumisha sasa, kwa sababu utaandika historia takatifu katika maisha yetu. Asante Yesu, tunapotoka naomba lile wingu lako tena likatuongoze, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Akatukumbushe kila hatua ya maisha yetu, uaminifu katika chumba cha kusubiri. Baba, mbariki mchungaji Almodad. Kesho tena mpatie maneno mengine atakayokuja nayo kwa ajili yetu sisi sote, na katika juma hili mwisho wake tukiria kwamba ulikuwa pamoja nasi. Tubariki kwa baraka zisizokuwa na kikomo, kwa jina la Yesu, amina. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Washukuru TIC. Yes. Wameifanya siku hii kuwa nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tunamshukuru mchungaji kwa neno zuri. Ni wangapi ambao wanasema tena kesho saa 12 tukutane na mchungaji? Na kwa namna ya pekee niwashukuru TIC kwa wimbo mzuri na huduma ambayo ametupatia. Lakini pia leo ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano tutakuwa na maombi kuanzia saa 11:30, na ambaye atasimama hapa ni mchungaji Maotora Lumbe. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Tunawaomba watu wengi muweze kuja, na wale wenzetu ambao wako kwenye mtandao wapate kuungana nasi wakati huo. Kesho saa 12 tutakuwa na mchungaji wetu katika kipindi chetu hiki kizuri cha Sunrise Blessing. Asanteni sana. Na sasa tunaweza kuondoka wakati TIC wakiwa wanatupa wimbo. Mwende kwa amani ya Bwana na Bwana atubariki. Asanteni sana.
Nuhu alihubiri miaka mingi, lakini watu hawakujali. Walimdharau, walimcheka mtumishi wa Mungu Nuhu. Walihubiriwa neno lake Mungu, hawakuingia safinani. Nuhu alihubiri miaka mingi, lakini watu hawakujali. Walimdharau, walimcheka mtumishi wa Mungu Nuhu. Walihubiriwa neno lake Mungu, hawakuingia safinani. Watu hawajali kuja kwake Yesu, kweli yake Mungu hawataki kabisa, hawataki kuacha dhambi kama nyakati zile, Nyakati zake Nuhu, mwisho wake waliangamizwa. Watu hawajali kuja kwake Yesu, kweli yake Mungu hawataki kabisa, hawataki kuacha dhambi kama nyakati zile, nyakati zake Nuhu, mwisho wake waliangamizwa. Maovu ya mwanadamu duniani ni machukizo mbele za Mungu. Dunia ya leo imeharibika kwa kiburi chetu wanadamu. Mungu anasema nitawaharibu wote wasiotii neno. Maovu ya mwanadamu duniani ni machukizo mbele za Mungu. Dunia ya leo imeharibika kwa kiburi chetu wanadamu. Mungu anasema nitawaharibu wote wasiotii neno. Watu hawajali kuja kwake Yesu, kweli yake Mungu hawataki kabisa, hawataki kuacha dhambi kama nyakati zile, nyakati zake Nuhu, mwisho wake waliangamizwa. Watu hawajali kuja kwake Yesu, kweli yake Mungu hawataki kabisa.